Zao hili la tumbaku kweli ninalipenda. Naposema nalipenda, siwezi kuliacha. Lina manufaa makubwa. Nikienda mbali, hata mahali yangu mimi imetoka kwenye zao la tumbaku. Sababu nimekuta wanalima na mpaka sasa hivi bado naendelea kulima na sintaliacha. Naam, tumbaku ndio wamelima tumbaku. Mahali yangu mimi na toka kwenye tumbaku na tukaendelea kulima na watoto wamesoma kwenye tumbaku. Mimi mwenyewe nimesomesha watoto wangu kupita zao la tumbaku, na yote niliyofanya, mafanikio niliyoyapata mimi nimepata kwenye tumbaku. Kwa hiyo zao la tumbaku kwa kweli hapana. Na ninawashauri kina mama wenzangu, tulimeni. Tulime. Nimejenga, nina nyumba mbili na ng'ombe 16 ambazo nimezipata kutoka kwenye zao la tumbaku. Mwaka jana nimelima tumbaku, nimepata, nilifunga kwanza tuseme kilo 5,600. Pesa tulioipata shilingi milioni 23. Ukweli tunashukuru sana. Katika misimu hii mama yetu katubeba na tunamshukuru na tunampenda. Zao hili la tumbaku ametuletea wanunuzi ambao wamenunua kwa wakati, wamenunua kwa bei nzuri, ambao tumepata manufaa. Mwaka jana
Hiki nilichoshika hapa, huu nimeshika mti huu ni mwanzi. Mwanzi huu unatumika kushona majani ya tumbaku. Tumbaku inapokuwa iko imekomaa, imefikia hatua ya kuvunwa kama vile hii inavyoonekana hapa shambani, tunachuma kuanzia chini majani. Tunapochuma majani yaliyokomaa tunayashona kwenye mwanzi. Tukishayashona kwenye mwanzi, tunatumia kamba aina ya jute twine. Tunashona, tukishashona tunapeleka kwenye bani. Tukishaweka kwenye bani, tunaanza moto kwa ajili ya kukausha tumbaku yetu. Baada ya kuikausha ikawa imekauka vizuri, tunaishusha kwenye bani.
Hapa nimeshakausha hii tumbaku. Huu ni mchumo wa chini kabisa ambao wanaita wenzetu planning, mchumo wa chini ambao nimevuna nikasuka, baada ya kushona nikawa nimeleta ndani ya bani na tayari imeshakauka. Hapa kuna grade mbalimbali. Hii tumbaku nikishaitoa hapa kwenye mwanzi, ninaenda kuifungua na ipeleka store. Baada ya kuweka store, nikishapunguza kazi, naanza kazi ya kuigrade, kuichambua, ina maana kuitenganisha katika madaraja yatakayokuwepo, kwa sababu huwezi kusema yaenda kwa madaraja mangapi. Madaraja hayo hupatikana baada ya kuwa unapokuwa unachambua, unazitenga kwenye madaraja. Hususani hapa unaweza kaona hili jani na hili ni vitu viwili tofauti. Huwa naenda kutenga hili unaliweka peke yake na hili unaliweka peke yake. Basi ukishaweka peke yake hivi, baadaye unaanza kufunga vishada. Baada ya kuwa tayari umeshavitenga katika madaraja, unavifunga vishada. Ukifunga vile vishada unaviweka. Baadaye ukitoka kwenye vishada huwa wanasema macheki, ina maana unaitenganisha ile tumbaku, vile vishada unaweka hii daraja lake hili na hii daraja lake hili. Baada ya hapo unaenda kufunga kwenye mitumba, na tayari hapa iko tayari kusubiri kwenda sokoni.
Kwa kweli elimu inayotolewa na maafisa ugani wetu katika hili zao letu la tumbaku imekuwa na faida kubwa. Faida ya kwanza kwa kweli tunaanza nao kwenye vitalu vya mabedi, jinsi tunavyohusia mbegu, tunapandikiza na unajikuta kwa kweli kwa heka moja tunatoa mpaka kilo 800. Elimu inayotolewa na maafisa ugani imetufanya wakulima basi tumekuwa tuna kipato kikubwa sana katika hili zao la tumbaku. Kwa kweli iko tofauti kabisa na zile miaka za nyuma ambazo walikuwa wanasema wanalima mababu zetu, lakini kwa kweli kwa sasa hivi kwa elimu ambayo inayotolewa ina tija, ina manufaa kubwa sana kwa mkulima.
Baada ya mama.